Asante kwa kuendelea kuifuatia channel hii. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe katika channel hii ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Leo naomba nikusogezee hii hapa. Kama ambavyo dirisha dogo lile la msimu uliopita tuliona usajili bora ambazo zilifanyika, lakini usajili wa Jean Baleke na Saido Ntibazonkiza ndio usajili uliokuwa bora kuliko wachezaji wengine. Dirisha hili kubwa klabu zimefanya usajili wa nyota mbalimbali wa kigeni, mfano Singida Fountain Gate wana Marouf Tchakei, huku Azam FC wana Gabriel Sila, Simba wana Leandre Onana na Aubin Kramo pamoja na sajili nyingine zilizofanyika. Ila kwa namna ambavyo wachezaji hawa wameonyesha viwango vyao katika mechi za kirafiki hadi mechi za ligi kuu, basi Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga ndio usajili bora hadi sasa katika ligi kuu. Jamaa amefunga magoli mawili huku akitoa asisti moja pamoja na mchango mkubwa katika mechi za kimataifa. Achana na Onana, Aubin Kramo, Marouf Tchakei na wengine, ila kiboko yao ni Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia inakumbukwa ligi kuu ya DR Congo ilisimama na huyu Nzengeli hakuwa na utimamu mkubwa wa mwili, hivyo hakucheza vizuri. Lakini angalia sasa ligi kuu ikifika mechi 15, kunaweza ukawa na balaa zito hapa nchini. Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakiwasha katika klabu ya Young Africans inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Ikumbukwe jamaa kashatupia kamba mbili na katoa pasi ya mwisho moja na ametoa mchango mkubwa katika magoli mbalimbali ya Yanga. Ikumbukwe amefanya vizuri pia katika mechi za kimataifa, Yanga ikicheza na Asas ya kule Djibouti. Tuendelee kusubiri tuone huko mbele nini kitatokea, lakini kuna balaa zito linatarajia kutokea. Asante kwa kuendelea kuifuatilia channel hii. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe katika channel hii ili usipitwe na mengi ya usuyo michezo tunayoyaweka hapa, basi uwe wa kwanza kuyapata pale tunapoyaweka na kuweza kuhabarika kimichezo zaidi. Asante na bye bye kwa wakati huu.